Hapo unaamka ukipanguza vumbi.
Unagusa hivi.
Ukimaliza kazi ni vumbi ndio unapanguza. Guron.
Unatoa hadi kwa macho. Uko hivi.
Ushaona mzee analia na ajui hiyo ni jeneza ya mtoto inakuja, lakini anasema aki wallahi umepoteza, nani atakuwa ananilia changa? Na ni mtu yani mtoto amekufa.
Wala.
Ndio baadaye oh, sorry, sorry, sorry. Anaambia script.
Wanaambiwa ukusoma script vizuri.
Anafinywa.
Albah Photos TV, zooming in on life.
Handwriting ya shetani. I know your handwriting, devil. Woza, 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 woza. Alo.
Watu wajipange na merchandise. Soon we are coming for you guys.
Tuambie bana, kwanza una watch mkiwa mtaa gani?
True. Anaweza kuwa kwa hapa neighbor tunamplug akuja one kitu live.
Aone bana. Dero Dero is the name, ama zita Dero ama Kipu. Mimi nakubali yote.
Nasema wewe ni kitu. With your boy hapa Anto mwenyewe kusema smile ya TV sura ndo ya mjengo.
Hapo kwa sura ni ukweli. Hapo kwa sura ni ukweli. Na sura. Ai! Sema Mungu alisema tu next.
Oh, inakwanga kubwa, inawaka.
Tunakaa poa bila ya shingo.
Bila hiyo shingo. Guys.
Miaka ni ngapi? Episode ni ngapi? Wadau.
Wagwan.
Wagwan.
Mko chonjo?
Tuko fiti.
Kofiti kuru kabisa.
Naona mko sawa mbaya. Manze imekuwa true sana.
Niko ka wiki fiti.
Episode 4 sasa manze.
Episode 4.
Tuko 4.
And we are rolling.
Tuko 2 4.
Hivi.
Tuko hivi.
Hivi.
Yo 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 yo.
Alafu
Mazee imekuwa fiti.
imekuwaje wadau?
Imekuwa fiti kabisa.
Kofiti man.
Wiki yetu pia imekuwa fiti. Shughuli za hapa na pale.
Sema shughuli ni mingi.
Shughuli ni mingi. Tumefika hivyo Mlima. Unafika huko mnarudi.
Mlima kunapitika kweli.
Mambo ni mingi. Mlima.
Wamejenga
Mjenga nini?
Mlima. Manjia za Mlima zimeundwa. Ama government ni ile ile.
Ai, Mlima bana, hiyo ni Kenya ingine. Wewe ushaenda Mlima?
Ah, Mlima nimeenda.
Mlima kuna lami hadi inaenda kwa shamba.
Lami wameweka.
Sema bora ni shamba ya waru.
Ai, Mlima hadi compound kwako unaweza wekewa lami.
As per why?
Si ni Mlima.
Aspa Mlima.
Mlima ama mlite.
Anyways, manze hii wiki mambo imekuwa mingi.
Sana.
Mambo ni mingi.
Sana.
Kuruka.
Na masaa ndio machache.
Topics ziko lit.
Topics ni mingi manze. Kwanza topic imenibamba ni jamaa fulani. Anaitwa aje huyu jamaa Salim Swaleh.
Salim?
Swaleh alikuwa head of communication wa Office of the Prime Cabinet. Jamaa fulani hapo alikuwa presenter,
Salim Swaleh ni mwenye alikuwa presenter news. Nimemcheck.
Jamaa alishikwaga manze na DCI.
Ya Citizen.
Alikuwa amefanya nini?
Alikuwa anataka kuscam jamaa fulani hapo.
Alimscam ama alikuwa anataka?
Alimscam actually.
Alimscam. Alimscam.
Kwa maana hii wiki ali alisika amekuja hapa. Alitoa video fulani hapo akilia bana.
Anasema ni crocodile tears.
Sasa ni ile app fulani ya TikTok.
Machozi zinamwagika tu.
Machozi zinakuja tu.
Hii ni AI.
By the way.
Truly remorseful about it. And the last 1 month has been so difficult for me.
Unaona anasema kama hawezi lia na atoe makamasi at the same time. Hajalia. Hajalia.
Lazima makamasi ndio tujue ni legit.
Lazima ujue hii ni amelia.
Manze, alikuwa anasema bana mambo imemwendea mrama. Like ame lose portfolio yake sasa ni chafu.
Anasema hata hawezi tembea kwa public.
Hawezi omba hata kazi. Sasa hii places alikuwa anafanya nayo anaambia, ai, ai, ai. Sisi na watu wa Mloto.
Same page.
Hawezi. Same WhatsApp.
But haizi kosa akuje Mloto. Kuje huku.
Apatiwe hata head of executive.
Apatiwe kazi. By the way, na ni present mtu ameiva ngoso.
Okay.
Ngoso.
Mbona asympathize kwa nini? Kwa watu, kwa the public.
Sasa ni strategy ya juu lazima apige comeback.
Juu hata alikuwa na tag Ruto sana.
Kwa nini yake? Kwa kilio.
Unajua lazima apige comeback.
Kwa mlio wake.
Na comeback unataka nani amsaidie?
Asi ni watu. Lakini si Ruto.
Sasa binadamu, yani binadamu ni the same people. The same people tunamjudge hivyo. Unaona? Sasa ni the same strategy pia anatumia. Kupiga comeback.
So anasafisha. Lakini scammer si ni scammer bado.
Like,
Bora ameshikwa.
Nisema pia kusafisha juu like ali apologize in the first place. Alafu like amerealize tu kimemramba.
Sema Salim wept. Rewrite.
But all along mi naona like there's no deal utumie your power ambao uko nayo kufanya watu vitu mbaya.
By the way, The first of all, hata actually mimi na feel kuingia siasa.
like itakusaidia.
Siasa ni zone chafu. Huyo msee aliacha journalism kuingia siasa.
Manze,
Ni kama na si ati Citizen alikuwa analipwa do.
Alikuwa analipwa, haya. Alafu tena ile ni talent ya ni kitu alikuwa passion.
Manze, Experience, amepiga hapo sijui 5 ama 7 years.
Ni kitu angefanya tu. Ni tamaa. Sema ni tamaa.
Kuacha hapo manze kwenda okay, huko kuna do pia, gava iko na do. But na feel with hiyo do pia inakuja maukora tu.
Mingi sana.
Makorokora mingi. Na sasa mkulima mdogo naye ujaribu kora na lazima tutashikwa.
Speaking of
Lazima ushikwe.
Kora ni mabazu.
Ma big fish.
Kina Doyen.
Wallahi tena. Lakini ukora inaenda na corruption. Umecheki gavana wa Samburu. Yule msee amesika ameprisoniwa.
Amekuwa in prison.
8 years.
Alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa jina, hata sifai kujua jina yake. Corruption ifai hata ujue jina yake. Yaani Sasa mbona uibie nini?
Na nashangaa mbona sasa ashikwe. Ni gavana, amekuwa gavana.
Alikuwa gavana wa Samburu.
Like ako na do ya ku bribe judge hadi judge.
Ingekuwa ungefanya nini? 8 years ama ulipe hiyo do. Anaitishwa 85 point sijui ngapi milioni.
Anaitishwa. Ako na zaidi.
Haizi kosa.
Na ali corrupt 83 point. Sasa wamemwongezea 2 million juu.
Hiyo haizi kosa of course.
Haizi kuwa amescam 83.
Haizi kosa.
So unasema atalipa.
Utapata labda
Unajua akilipa ni kumaanisha ako nayo. Sasa la anaweza zama basi.
Haizi zama.
8 years ama alipe.
Haimaanishi ati juu uko nayo umeiba. First of all, alikuwa utapata alikuwa na do kwanza before aingie siasa.
Sasa Izifika hapo. Net worth yake imefika hapo kweli?
Naitwa. Bro.
Inapita. Ni ile tu.
Hakuna.
Huyo msee anahitaji.
Hiyo ni kama kusema kutuibia two terms.
83 million.
Hiyo ni kidogo.
Asi hafai kuleta kwa wazi. Si tunajua basi
Hiyo ni pesa kidogo sana.
kama hiyo basi 10 hiyo 10 years hiyo two terms amescam hiyo do na kenye tujui.
Tenda moja. Okay. Ndio fine.
Okay,
Ni fine ama ni bail?
Ni bail zote mbili.
But sasa unajua kama ni bei inamaanisha pia ameachiliwa.
Lakini sasa Ni bail.
But 83 million ni kidogo sana iko kwake. Sana.
Ni kidogo mzee.
TX kwa inaendesha ni ngapi?
Wezi. Mingi.
Na ako na mabuilding ngapi?
Labda anaendesha
Lakini wafai kuachiliwa na hiyo do. Wanafaa washikwe wase.
Hiyo ni perspective yako. Na of which uko right.
Mi si tuko nyuma ya nani? Huyu jamaa mwingine mwanatupiganie.
Nani? Morara.
Morara, eh.
Obeso.
Kwanza
Team Morara.
Alafu mmegundua jana kuwa na stima.
Bana.
Walikula ama walitenga?
Walikula. Walitenga nini?
Walitenga stima.
But sasa nilikuwa nasikia sasa hii kuna feature mpya ya Kenya Power.
Wanataka nini?
Inaitwa dark mode.
Dark mode aje?
Ni blackout.
Black unaweka dark mode.
Oh. Kuna hiyo dark mode. But hello. Mimi naona tu nani Elon Musk akuje pia.
Stima pia.
Adil now, we know.
Akuja take over kila kitu. Atengeneza hata government yake.
Because pia
Hadi military yake.
Kura tutampea.
Sasa hii tushachoka.
Elon Musk akuje tu
Sasa hii mahali
Bora watu wanajaribu tunawapea.
achukue Kenya.
Wacha wajaribu. Tunaanguka naye.
Sasa tuko
Unaona Kasamueli aling'ang'ana tukampatia support.
Tukampea manze.
Morara ndo huyu tukampiga support. Elon Musk akikuja
Support ni ile ile.
Alikuwa anasema jana after ametoka interview ya Citizen. Alikuwa anaona Subaru ya Mambaru. Ford Foundation.
Alifanya hivi chini ya light. Aliangalia hivi chini ya light. Wait a minute. What am I seeing?
Are you?
Ni GKB.
Anaangalia tu bana kitu.
Haikuwa GKB.
Si GKB?
Si GKB.
Haikuwa GKB.
Kwa KC something.
Hata namba plate yake iko registered NTSA.
Hizo si ni za kwenda ukiendanga. Huwezi rudi.
Zile zinapakana River Yala na swim tu.
Bila haraka.
Bila.
Hakuna mtu anakufukuza.
Umeanguka tu nayo. Unapiga mate kimunju jo.
Unapiga maji kimunju.
Hii gava tu wallahi.
Unaikisi.
Penye imefika gava tu unafaa.
Na feel igava. Yaani hadi mahali imefika, yaani Ni kama unajua tumewekwa kona, unaibiwa, nafai kusema unaibiwa.
Useme nini?
Sasa kwa simu kwako, Bana.
Ndio naambiwa enda ukismile. Enda ukismile.
Nikuibie simu alafu kwambie we jaribu kwenda police station uone.
Utaenda kufanya.
Alafu nakwambia smile.
Smile ukiendanga.
Hebu cheka. Yes, good. Haya, hapa.
Toka
Iko design.
Unataka kukimbia, wala naambia kimbia.
Kimbia usione nyuma.
Usiangalie nyuma. Angalia nyuma, bana. Yaani sasa hivi, yani tunaibiwa na tukikuja kusema tunaibiwa tena tunauliwa tena.
Unafanya vibaya, unaweza uawa. That's true by the way. Alafu
Na venye kunaenda. Yaani naweza foresee ile design yenye itafika point yenye kama Wakenya sasa tunasema enough is enough. Tuue sasa sisi wote kama
No,
Hawezi.
juu sahi kuna hadi kuna wanasema sahi Morara ni kama school. Kuna wanafunzi, kuna students sasa wake. Sahi si yeye anaeleza ma projects zote.
Anatuma
Wanakupatia index number.
Hajatuma watu, kuna watu wenye
Kuna jamaa nilisikia ati huu ni index 2 wa Morara.
Unaona?
Aliangusha kitu safi.
Actually hata sidhani kama anawatumanga, like I guess ni ile unanga juu uko entitled.
Yeah, true.
Sasa hii president kuja wafungue project hapa chini ya kwetu. Si niko entitled kufuata, mbona haijakuwa? Si mtu, si lazima yeye Morara kama.
Ni kweli.
Hata mimi naweza fanya kazi.
Yeah, true.
Sasa hiyo Kenya wameamka. Na nani na 2027 manzee.
Itakuwa mbaya.
Sema ni stay woke mpaka mwisho.
Wajinga tu wapungue tu kidogo. Ama walale tu.
Si alisema hawayuko. Alisema hawayuko.
Ama walale tu.
Yeye mwenyewe.
Unaona venye juzi alienda Homa Bay.
Lakini
But sasa tena una notice mainstream media na ground very different.
Mainstream media ilifanya nini?
Ay, mainstream media unaona tu watu wako "Ruto." But sasa kwa ground kuna video inatoka Twitter, iko Twitter. Bana, ground ilikuwa hostile. The ground was hostile. No, haikuwa hivyo venye mainstream media kana portray. Ati warm reception, blah, blah, blah.
Sema waliitana tu chama kujeni.
Ai,
Wakawambia hii ni 500. Nataka uweke nduru moja safi.
Piga ndu hadi ishe.
Alafu sasa unajua hawezi kukuacha ukiwa hivi.
Hadi sauti ishe. Bana.
Wanakulipua kidogo na kitu ile kali ya 200.
Ya 200.
Utakosa Hii.
Ile kali.
Kama unajua kwa huko nini huko tu side za Kisumu. Unajua kuna squad tu fulani imejitenga, hiyo squad inakuanga ya kulia kwa matanga. For example, watu wakupenda kwa matanga, wakupenda kwa maisha yako.
By the way.
Na wanacheza na vocals.
Na wanacheza
Kuna
So imagine
buda.
sauti unalipisha kulingana na sauti yako.
na sasa labda walipoa ruabe ruabe. Imagine upewe 500.
Nduru.
500 sasa.
Ai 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 ai.
Na ni mpya unapigwa 500 yako safi.
Safi ile imetoka bank.
Hapo unaamka ukipanguza vumbi.
Unanusa hivi.
Ukimaliza kazi ni vumbi ndio unapanguza. Guron.
Unatoa hadi kwa macho. Uko hivi.
Ushaona mzee analia, analia na ajui hiyo ni jeneza ya mtoto inakuja. Lakini anasema aki wallahi umepoteza, nani atakuwa ananilia chang'aa? Na ni mtu yani mtu amekufa.
Ndio baadaye oh sorry, sorry, sorry. Anaambia script.
Wanaambiwa ukusoma script vizuri.
Anafinywa. Ni mzee, ni mzee.
Ni mzee. But all in all tuliona pia Karen Nyamu aliambia maGen Z mkwende. Nyinyi maGen Z nyinyi ni washenzi.
Oh, wote tunafanya nini?
Mlianza fiti lakini finishing yenu
Kazi yao dem gavana nini?
is a nominated senator.
Nominated senator. Kazi ya nominated senator ni nini? Tuanzie hapo.
Si amekuwa nominated.
Ni kuna senator alafu kuna nominated senator.
Analipa kuwa hapo.
Yes. Si yeye ni nominated senator.
Like tunalia yani tuko na madeni na tuko na rules zingine very irrelevant.
Si hapo ndo Eric Omondi anaingilia. Kutoa 47 counties to 8 5 counties.
Tuseme tu eight provinces.
Aya,
And 8 provinces. Naweza sema tu hivyo.
turudi tu back to.
Lakini sasa ata connect aje? Na feel hata Eric akichukua hizi signatures zije 1 million aende hizo petition. Bado inakaa juu hata explain hiyo watu. Watu wanapanga tu line wa sign. Ajui wana sign nini?
Azi, watu wanajua.
Hakuna. Na feel watu wajui.
Watu wanajua bana.
Juu msee akipewa tu biro, sawa jina andika hivyo.
Maybe tu
Si ushaambiwa, kwani nikuulize?
Imeishia hapo. Atuoneshe basi akita watu hata ulizi maswali.
hapana, we must go tu.
Sasa hapana. Sasa
Sio design.
Must go.
una expect waonyeshe from akitoa nyumba anaenda sija na kuambia na kuexplainia.
Aelezee watu.
Hata nikuulize, that practically you mean watu ni wajinga. Wewe unaweza sasa hivi waambie shika usign hapo, unaweza sign.
Sio mimi siwezi, lazima unielezee nini na sign.
Sasa kama wewe lazima uweze uelezewe na sasa mtu wako jiji.
Au si wa jiji. Si ameingia mpaka nini Busia huku ndani.
Hakuna bro, hakuna mtu, hakuna
Ase wanatoka tu penye wanatoka, wanapanga laini, wanasign.
Hata kama hukusoma.
Uko sure aje wanajua kile wanafanya?
Hata kama hukusoma. Lazima tu kuwe na influence fulani.
Okay.
Hata kama ni do.
Si ati namsupport hii design juu yenyewe kuna hizo seats hapo katikati hazifai kuwa.
Mingi sana.
Ziko kibao sana.
Mingi. Like
Kaunti moja haiwezi kuwa na wasee wote na wasaidii.
Half of your budget ya expenditure ya salaries.
Kabisa.
Unaona? Juu surely what nominated
Penye imefika tu ni strategizing tu.
Like very relevant positions. So hiyo kitu umeona bana nani? Jeremy, anaitwa nani? Jesse ama Jesse Waweru. Ule jamaa wa Jesma. Nakumbuka hizo vitu Jesma.
Jesma ilikuwa ngumu.
1, Jesma 2.
Jesma 3.
Ai, nilikuwa nikiona Jesma. Ilikuwa kuna na ingine. Inaitwa aje? Ilikuwa Jesma na hii jina inaitwa aje? Kulikuwa na mbili, Jesma series. Na kulikuwa na ingine.
Sisi tulikuwa tunafanya zingine zinaitwa mock, sijui mock vitu gani.
Mock.
Umefanya mock?
Eh, hiyo mock.
Hata mock nimepiga.
Mock.
Mock tulikuwa tunaletewanga before ufanye main exam.
Mock I think ndio main exam ama.
Main exam si ni KCPE kama uko Raima. Lakini sasa kuna hiyo mock.
Wachana na KCPE.
Si kuna mock before ufanye hiyo.
Kuna pre-mocks kwanza.
Kulikuwa na pre-mocks, sasa
Sisi tulikuwa
Alafu
kuna zingine zinaitwa series sijui.
pre-mock. Hatukulipa pesa ya pre-mock.
Zilikuwa mingi.
Alafu hiyo Jesma. Jesma ilikuwa ngumu.
Jesma ilikuwa ngumu hata kuliko mock.
Bana. Unaleta vitu hivi unashangaa bana. Kwani niko nchi nyingine? Nakumbuka Jesma bana nipiga mbaya. So jamaa bana apparently amepass.
Amepass.
Wiki. Rest in peace.
Rest in peace.
Sasa ndio wajua wajinga.
Lakini Si tumeanguka.
Ndio wajua Kenya ni wajinga. Kuna jamaa alicomment hapo bana. Ati rest in peace. We have failed. We failed, but you have passed.
So that count. Ndani ya kikao.
Tufai kucheka by the way. Lakini yaani Wakenya tu yani. Wakenya na violence tu yani.
Kenya are so weird. For anything inafaa ikuwe serious.
Hawajuangi hata- hawakuwangi sensitive hata na situation yani. Like surely. Lakini kuna ka ukweli hapo.
Kuna kweli. Amepass huyo. Flying colors.
Yeye ndio Marcus.
Ah, yeah. Alafu, but this week pia kumekuwa na accidents mingi.
Hufai kucheka. Eh, mingi.
Kumekuwa na accidents. Wasee wakitravel hapo nje, be keen guys.
Be safe.
So be so Ah, yeah.
Usipitishe so. Cheza na 80. Ukianza kufikia speedometer inaanza tu ti ti ti. Sayuni.
Uliona gari ya Sammy Boy ilibaki.
Wale wasee wa hivi.
Ukiona tu ukianza kuona barabara inakaa hivi nyembamba.
Tiriri.
Nafaa tuone watu wakicheza hapo mbele.
Sanduku.
Wako.
Uliona gari ya Sammy Boy ilikuja ikakuwa hivi.
By the way,
Like
actually hata ni miracle, like, yeah, si serious. Ukiangalia venye gari iko na venye yako.
Wanasemanga kitu moja, ukipata gari imeharibika, imejigonga, imekaa kitu ingine, Msee upona.
Msee ako safe.
Lakini upate gari ati msee amepata accident alafu ijaumia sana, unaweza kuvunjika shingo.
Msee anaenda. Walai.
Yeah, inakuanga hivyo. So Sammy Boy iliona gari yake ilikuja ikakuwa, lakini kama kupata ajali ya pesa mingi though.
But okay. I think pia safety features za hiyo gari pia ilimuokolea.
Yeah, true.
Gari ya
Kuna gari, kuna kitu yenye ukinunua yenyewe.
Anasema nini ilimuumiza juu alivunjika mkono, bado kuna ile belt, hiyo belt line ya system, hiyo belt line ndio ilimuumiza.
Si gari, si accident.
Si accident. Hiyo belt line hapa kwa tumbo ilimfanya mbaya.
Angetoa tatu, kumbe angevaa.
Sasa angetoa, Angefly.
Angekuwa huko nje.
Angeumia.
Angekuwa story nyingine.
Angefly.
Sasa si kama safety belt ndio ilimuumiza. Angeumia.
Sasa si angepass kijespa.
Yule jamaa angefly kwa hiyo dirisha, angempata huko.
Amuradi kama belt ndio ilimuumiza.
Naelewa.
Angetoa.
Angetoa belt.
Angeumia.
Lakini angekuwa penye Waweru wako.
Na last time tuliongelea kuhusu Steve. This week akaturn
Back with a banger.
Yaani akikuja na wa malo.
Mjana ameweka dread.
Sema ni Morasta.
Ameweka rasta.
Sasa ni Morasta.
He's a rasta man.
Rasta.
Alisema mafi, mafi.
Anatingisha. Musla. Tena anatingiza tu hivi.
Hivi, eh?
A Rasta man never showers.
Alafu ana never shower akaambiwa uko na account ya TikTok. Oh.
Una exist. Huwezi ife ukwe una exist wewe. Hebu kuja huku wamebani. Na ilikuwa na 645,000.
Nasema nianze upya.
Lakini ni kama ni zile mawe zenye Mungu alisema msipoimba nitaamsha mawe.
Sitaimba. Muda ni heads.
But all in all, mazee, hii wiki kumekuwa na lot of trending things mazee.
Juu, Kwanza kuna accident nimecheki hii wiki, speaking of accident. Ka Range Rover bana.
Haikuwa imefikishwa hata kwa customer.
Haijawekwa hata number plate.
Uba. Wisha.
Haijawekwa hata number plate. Number plate bado ni KD.
Inacheza na KD, yani Kenya inakuanga Kenya Dealers.
Kenya dealers ama kama hiyo.
Yeah, Kenya Dealers. Yeah, true.
Unaona? Na apparently nimesikia story. Ilikuwa driver, ilikuwa gari ya mbabas, anapeleka Kigongs.
Ah, ya Kigongs.
Anapelekea Kigongs.
Diani. Sasa kufika huko akapigiwa job. Unatakikana bana, nani urgent? It's a urgent situation.
Situation.
Akasema acha dere, acha nitume driver arudishe mtaa. Kumbe bibi amekuwa tu hivi. Mungu,
Aki Mungu wenye wanaona bwanangu
zile mishale zinakuja kwa bwanangu, weka maimayu.
zitoe hizi.
Kumbe mishale ni gari yake.
Fulani.
Bwana driver side chick.
Lakini hiyo ni relationship fiti.
Alafu upate I was just thinking aloud.
Iko sawa wako
Nikajiuliza nini inaweza kuwa imecause hiyo accident? Definitely si overspeeding. Ushasikia Range imeanguka overspeeding?
Are you thinking what I'm thinking?
Nashuku
Wangeweka tu msichana nyuma angefika poa. Hiyo gari ingefika.
hawangefika. Nashuku driver alikuwa hivi
Alitu
120 ako hivi.
Wallahi. Lakini nitegemea msichana amvaa nini?
ikakuja ikawa 120.
Ako 120 akasahau alikuwa kwa barabara.
Ikakuja.
Come hit. Kama ikakuja pana. Angalia hivi ndio hii lori.
Kisha.
Jumie kusema kweli mimi sijaisikia like out of overspeeding na tumesikia Range Rover Vogue.
Kuna gari upata accident. Kuna gari upata accident si hizo.
Range Rover ati walienda head on.
Sema kuna sababu.
Driver hakuona. Wewe uliwahi wapi?
Hiyo kitu hadi iko na inakuambia unaenda kujigonga.
Mimi sijawahi sikia, labda ni mimi. Alert, alert, incoming death.
System yake iko fiti.
Sasa kuna kitu.
Alafu speaking of kitu, umeona Salasya alipata kitu.
Ingekuwa na black box.
Salasya alisema.
Na offer kiko kwa table ndio ilinistua.
Manze, mzee apatiwa instructions zingine za ufala.
Offer zingine bwana, wa.
Namwambia aje? Leo.
Anasema anaitwa aje Monroe. The girl anaitwa Monroe.
Uda. Alisema kwanza atafungua kanisa.
Anasema lazima kuwe na shada
Kishasholo.
kishashola. Alafu kuna kitu inaitwa sijui ya kumsalimia, do ya kumsalimia. Alikuwa amount sijui 1.3 million, 1.8 sijui, ya kumsalimia.
Ya kusalimia Sauda. Uda.
Hiyo ni ya kumsalimia on a first date.
Uda anasema akikuja wapatane, akuwe na pesa kwanza kusalimia, alafu asipeleke isukuti huko airport.
Hakuna isukuti.
Aende toka yeye
Na lazima wa pop champagne.
Yeah.
kishash.
Yaani mimi naona Uda ameona.
Kishash, kishash, kishash,
Sherehe.
Mimi naona Uda
champagne.
Alafu anasema yule si fala fulani.
ameona huyu jamani kama kafala fulani hivi.
Azi si fala. I guess tu ni ule mzee akili yake tu inakimbia.
Ako desperate. Naweza sema desperation basi. Kasi fala ni desperation.
Nani?
Sasa ni desperation.
Wewe mzee si fala.
Tuseme tu desperate. Huyu jamaa ako desperate.
Sasa si fala.
But mimi naona this
Wewe mzee ushaimsikia like hiyo siku sasa hakuwa jaba. Alikuwa tu sober, hakuonja kitu. Alikuwa tu sober. Huyo mzee hupiga ma speech zingine zina make sense.
Desperation.
Kama ile time
Hakuna
But
yenye
juu jamaa juzi ametweet. Alipewa nini? Cookies. Alilia hadi azishuki.
ziko tu, ziko tu.
Kwani mnaongeza nini? Alisema mpunguzeni hii kitu azishuki. Like the guy mimi naweza sema
ako tu mawingu.
huyo jamaa tu
Anakaa hivi kidogo naona ndio Fly Emirates.
But nile maybe mi naona pia wanaweza kuwa wote wamekaa pamoja, they have discussed.
I go high.
No, hii kitu ya clout pia wewe sema tuko kwa msemo mmoja. Maybe Uda ameona this way she can clout.
But then
So is a deal discussed.
By the way,
It's only Yeah, tuwezi ingia huku, ni kwingine amepost kwa stories, kumbuka.
juu inbox yao naye tuingii. Inbox yao yenyewe kuna press ingine, eh.
Inbox umesema ni instructions. Sema hivi.
Hiyo ni Sema hivi.
Sema hivi.
Sawa.
Tukule wote.
Because
Salala kwa hivyo.
Sawa.
Juu hata udem anasema anafaa achanue mademu wengine wasikue cheap, as in asikue mademu wa mayai na smoky na kufishiwa.
Msio kwa happy tu. Okay, sasa Salasi anadhani anaweza wezana na Uda. Uda si ako hapo, tunajua ako hapo mbona.
The boss lady.
Wala ni boss.
The boss lady. Unajua
Tunajua ako hapo mbona.
Tunajua na tuseme.
Hata tukiambia tu mtoto mdogo, huyu ako hapa mbona?
Anajua na asemi
Anajua tu. Sasa mimi sisemi.
Haya sema.
to the grave. Sisemi.
So like vitu zingine inakuanga like a lot of people hawajakuwa wakimpay attention. So what he is looking into is attention.
By the
Yeah.
Ni kweli, ni kweli.
Mimi naona tu ni hivyo.
Lakini tunajua. Na hatusemi.
Na tusemi haituambii.
Nani asemi? Mimi.
Ama labda watulipe.
Hata wanilipe sisemi.
Mko na ngapi hapa?
Tuweke till.
Tutatoka till.
Tuweke till.
Bila hapa bila tawa kama 10. Hatusemi.
Hatusemi. Sisi mi hata nijipate nimefungua mdomo.
Unaanguka tu naye. Desma. Ama unaweza kupata sasa.
Ni ngori.
Yeah.
Speaking of our giant, our giant naona ana make steps, man.
Bana.
Our giant ana make steps. Kigoliath, hakuna David wa kumpiga mawe. Jamaa ana shine.
Shine.
Nichekia na quote sahi after ile nini hiyo fame yake sahi kumtumia ana quote amount. The amount is quoting.
It's quote.
Like akikumekia reel ya TikTok, huyu jamaa ana charge 50K.
Unataka
50 Gs.
Yeah, for one reel. Like one reel in 50K TikTok post. Alafu live TikTok session ana charge 20K per session. Na ukiamua umuite promotion 150K.
Bila 150 utoboe.
Ai,
Eri nimuite live ya TikTok.
live ya TikTok 50
Watu utapata, watu wataptap send
Atap watu watap tap. Bana mwambie shout.
20K.
roses.
20K si mbaya.
Namwambia piga kelele bila usiposhout.
Lakini cameraman wako atahangaika, man.
Mbona?
Na float aku.
Si tunamweka chini ya stairs huko juu.
So, oh, nacheza na angles.
Tunaona tu ngazi. Naambia cameraman focus na head. Headshot. Hapo juu hivi.
Hapo. Shikilia hapo usitingike. But all in all pia nimeona stuff fulani hapa na ni Rema. Rema alipiga fan on stage. Yeah, fan alikimbia ile kupanda stage kwenda kumgotea. Alimuingia buti mbaya.
RKO. Ame suplex.
But mimi sioni kitu kama hiyo kama ni fair.
Hero.
Like you don't need to beat a fan on stage. Mostly ujue a lot of cameras there are on.
But pia
It portrays who you are.
Eh.
So
si mbaya but pia si mzuri.
si
Buda ni show yako.
That is your fan mwenye amekufanyia ukae hapo juu. Remember?
Si akuja imbe basi.
Ni rahisi.
Si akuja imbe.
Unfollow uende ama.
Si angekuwa Kenya tungemsalimia tu.
Unfollow. Nikuulize, hakuna mtu mwenye anakuwa amelazimishwa.
Hata Rayvanny alisema hivyo. Rayvanny sahii atambui as in fan. Ati fan base yako hakuna, wewe ni wa kitambo. Sasa tuko future. Uli follow sasa tufanye aje? So kuja DM yangu unipe comments zinakaa juu wewe ni fan.
Za ufala tu.
Huyu ni nini? Hujaona Burna Boy msee kuja stage.
Hapana.
Msee anakuanga happy.
Hata bana boy akona security.
Ndio ako na security lakini ifai wewe umhit security yako amchukue.
Sasa unajua inategemea na personalities. Juu first of all hakuna mtu amelazimishwa kufuata ngoma za huyo msee. Unampenda tu. Sasa juu unampenda haikupei hiyo privilege ya kummisuse. Buda huyo msee amelipwa kuja perform atoke aende. Hajakuja hapo ku entertain. Ati ako kazi.
Ako kazi.
Wewe sasa uko kazi yako hapa, msee akuje aanze kukudistract kushikashika ile lapi. Sasa ujifanye mzuri, juu kuna makameras.
Nimpatie laptop
Unampe lapi.
Mpe lapi,
naye.
Unampe charger.
Smile ya kamera. Hapana bwana. Unaona? Kuna watu hawajui kufake.
Yeah. Kuna watu tu wasee.
Kuna mtu mwenye labda hakuna temper issues but ni celeb.
Hata wako na life ingine different kuliko.
Different tu.
Apart from your
Eh, wako na life
Just that ni celeb
yeah, true.
different.
tu. Unaona? But wako na nini zao tu. Niseme nini disadvantages zao, yani
Juu mimi nasikianga Nilisikia most people wanasemanga celebrity hivyo unamwona saa hivyo is a much different person from mwenye utakutana naye off camera.
Mbaya.
Kwa streets.
Mbaya.
Yeah. Simpate anatoka anaenda shop uone.
Off camera hata anaweza kupiga bari.
Eh, ni different man.
Ama pata labda atasema ni introvert. Apendayo hiyo.
Anajiexpress na ngoma.
Atoke tu hapo, ashatoka stage nyasi.
Ameenda.
Unaona? Alafu unakuja hapo unamrukia kama nani? Mimi naweza kuweka ngumi hapa kati. Shwa!
Yeah.
Manze. So mpaka hapo guys, kwa fiti.
Ni kwa true sana.
So we are heading on to the next segment.
Yeah. Ni tu ile segment moto.
Ile segment moto kama pasi.
Yeah.
Q&A.
Na tunaulizwa tunajijibu. Tunawauliza tunawajibu.
Na tunauliza mnajijibu.
Tunawauliza mnajibu. Hizi. Na maisha inaendelea manze.
Yeah, true.
So it's been good guys, it's been real.
Yeah.
It's your boy hapa Dero.
Na mimi hapa ni Anto mwenyewe.
I'm Dante.
Yo.
To like, to subscribe wadau.
Yeah.
Piga hiyo subscription button, share manze.
Subscribe. Journey ni moja.
We thank you. Hey manze, na mmekuwa tu ai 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 tumes ai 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 ai. Wala mumeona venye mafans wanachangamka, wanachangamka.
Hai, tuko karibu kuwapigia basha hawa.
Wengi.
Hawa watafurahi.
Walai.
Mtafurahi.
Mnaenda kufurahi.
Ah, mtafurahi.
Makuku tu.
Makuku, manyama
Manyama. Sasa unachukua piece moja hapo.
na champagne.
Na champagne,
Ah.
Tuna pop.
champagne.
Pop the bottles.
Vitu mwache kuona kwa TV.
Na tutawaletea Steve Simple Boy Simple Boy.
Ndio guest.
Performing artist.
Na low budget Zuchu.
Our performing artist for today.
Red.
Yeah, sure.
So manze imekuwa fiti.
Tumeshukuru sana.
Tunashukuru sana for your support manze.
Yeah, true.
Thank you so much.
Yeah.
Endeleeni na hiyo roho.
Wallahi.
Piga subscription, piga like, piga share, piga notification bell. Finya kila kitu.
Finya kila kitu.
Yeah.
Piga the save for later.
Download ikae tu kwa simu.
Ikae tu kwa simu kuweka tu earphone zako tu hapo.
Yeah. Una watch. Umetulia tu.
Vijana wanasema nini leo? So with mingi.
Because story nayo tuko nayo sana.
Kama maana hii wiki yetu imekuwa tu ku upload
Up, up.
Upload.
Na next week pia the same, hiyo wiki ingine the same.
content after content. Manze.
Yeah, true, tuko hapa juu yenyu mazee.
So with those few remarks, imekuwa awesome.
Peace.
Adios.